Wakati huu ni wakati wa kula na kunywa mezani pa Mungu wetu, na ninakufundisha majira haya somo la umuhimu wa moyo. Umuhimu wa moyo ndilo somo letu, na tutaenda kuangalia mambo kadhaa yasiyopungua 7 ambayo yanatupelekea kuona umuhimu wa moyo. Mambo ambayo yanatupelekea kufahamu kwa nini moyo ni muhimu sana, na ndio sababu Mungu anasema kwenye Mithali 4:23, linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemchemi za uzima. Mungu anaposema linda kuliko yote, maana yake linda kuliko fedha, kuliko ndoa, kuliko nyumba, kuliko magari. Moyo unalindwa kuliko vitu vyote. Kuna mambo kama 10, labda nikupitishie kwenye mambo 10 kwa haraka, ambayo yataonyesha kwa nini kulinda moyo kuna umuhimu. Jambo la kwanza, kwenye moyo ndiko kuna kule kujua. Yaani kumjua Mungu ni moyoni. Kumjua Mungu ni moyoni. Kwa hiyo kama vile ambavyo kitabu cha Ayubu 22:21 kinasema, mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia. Na kama vile ambavyo Daudi alimwambia Sulemani mwanae kwenye Mambo ya Nyakati ya Kwanza 28:9, anapomwambia nawe Sulemani mwanangu, mjue Mungu wa baba yako. Sasa kule kujua ni moyoni. Maana yake kama moyo uko na shida, kama moyo ni mgonjwa, kama moyo umepotoka ama kukengeuka ama kunajisika ama kuchafuka, mchakato mzima wa kumjua Mungu utaathirika. Maana yake sasa moyo ndio ambao unamruhusu Mungu kujifunua kwetu, kujidhihirisha kwetu, kujitambulisha kwetu na kututengeneza katika hali ambayo itamfanya yeye aweze kushughulika na maisha yetu, aweze kuhusika na maisha yetu. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati, Kumbukumbu la Torati sura ya 29 mstari wa 4, Kumbukumbu la Torati 29 mstari wa 4, tutaona vile ambavyo habari ya moyo inahusika na kujua. Kumbukumbu 29:4, lakini Bwana hakuwapa moyo wa kujua. Lakini Bwana hakuwapa moyo wa kujua, wala macho ya kuona, wala masikio ya kusikia hata hivi leo. Kwa hiyo mchakato mzima wa kujua unafanyikaga moyoni. Maana kitendo cha kujua ni kitendo endelevu. Kitendo cha kujua ni kitendo kinachoendelea. Ni kwamba yani huwezi ukamjua mtu ambaye hujakaa naye. Kwa sababu hiyo prosesi nzima ya kumjua Mungu inahusika na moyo, maana lazima huyo Mungu aje akae ndani yako, akae kwako, ashirikiane na wewe, ahusiane na wewe, ajifunue kwako, ajidhihirishe kwako. Hapo ndipo unafika mahali pa kumjua. Maana yake amekaa kwako, amekaa na wewe, ameshirikiana na wewe kwenye tabu zako, kwenye mapito yako, kwenye ibada zako, kwenye utumishi wako, umekaa na yeye. Na sasa baada ya hapo unaweza ukamjua Mungu ana uwezo kiasi gani, ana upendo kiasi gani, ana huruma kiasi gani. Ni baada ya kukaa naye na kutembea naye kwenye mapito yako. Ndio maana kitabu cha Ayubu 42, baada ya mapito yote ya Ayubu, Ayubu alifika mahali akasema, nilikuwa nasikia habari zako kwa kusikia. Nilikuwa nasikia habari zako kwa kusikia, lakini sasa macho yangu yamekuona. Na hata Ayubu akasema, najiona mwenye dhambi. Ni baada ya kumwona Mungu jinsi ambavyo amepukutisha kila kitu, amepukutisha mali, amepukutisha watoto, ameharibu afya.
Lakini baada ya hapo Ayubu akainuka tena kiuchumi, akawa tena na watoto wazuri wakina Karen, wakina Emima na wengine. Ndio Ayubu akasema, nilikuwa nasikiaga habari zako tu, sasa nimejua. Kwa hiyo nikwambie, hata Paulo kwenye Warumi sura ya 8 anaposema kwamba maana nimekwisha kujua hakika, nimekwisha kujua hakika yaliyo juu, yaliyo chini, yaliyoko, si malaika na kadhalika na kadhalika, wala mauti wala uzima havitaweza kututenga na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Yesu. Paulo anayasema maneno haya baada ya kukaa na Kristo na kutembea na Kristo. Amepigwa, akatupwa jalalani, wakifikiri amekufa, akaja malaika akamwinua. Paulo huyu amefungwa gerezani, akaimba mapambio na kuomba, malaika wa Bwana wakashuka, misingi ya gereza ikatikisika, wakamtoa Paulo gerezani. Amemwona Bwana akiponya kwa mikono yake, amemwona Bwana akifufua kupitia huduma yake. Anafika mahali anasema nimekwisha kujua hakika. Habari ya kujua inakujaga baada ya Mungu kukaa na wewe, kutembea na wewe, kushirikiana na wewe, kuhusiana na wewe. Unajua kwa hakika Mungu ni mwenye neema, Mungu ni mwenye huruma, Mungu ni Mungu anayebariki, Mungu ni Mungu anayefanikisha. Kwa sababu hiyo, habari ya kumjua Mungu ni moyoni. Namba 2, habari ya kumpenda Bwana ni moyoni. Tunapenda kwa moyo. Hata kumpenda ndugu yako ni kwa moyo. Kumpenda mume wako ni kwa moyo. Kumpenda mke wako ni kwa moyo. Kupenda familia yako ni kwa moyo. Moyo ndio unaopenda. Katika amri kuu, kitabu cha Marko 12:30 anasema, nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote. Tunapendaga kwa moyo. Na kama ndio hivyo, na Mungu ni upendo, maanake ni kitu nyeti sana. Ndio maana tunaambiwa tulinde moyo, maana mambo haya yote hayatawezekana moyo ukiwa na dosari, hayatawezekana moyo ukiwa na mapungufu, hayatawezekana moyo ukiwa na ugonjwa. Kwa hiyo moyo ukiwa salama, ni rahisi kumpenda Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote. Kwa hiyo kitabu cha Kumbukumbu 6:5, Kumbukumbu 6:5, hicho kitabu cha Kumbukumbu sura ya 6 mstari wa 5, ambao ndio pia Yesu alinukuu kwenye ile amri kuu. Ile amri kuu Yesu hakuisema tu hewani, alinukuu kitabu cha Kumbukumbu 6:5, na ndio maana lazima ujue kwamba Yesu pia alisoma Biblia. Kwa kama usomaji Biblia, kuna maeneo utapungukiwa lazima. Yesu alisoma maandiko, ndio maana alipoingia hekaluni siku moja akiwa na miaka 12 tu, aliojiana na Mafarisayo, wakashangaa kwamba alikuwa anajua Torati, anajua amri za Mungu. Lakini pia siku anajaribiwa na Shetani, kitabu cha Mathayo sura ya 4 na kitabu cha Luka sura ya 4 pia alikuwa anamwambia Shetani, imeandikwa, imeandikwa, imeandikwa. Maana yake Yesu alikuwa anajua maandiko. Kitabu cha Kumbukumbu 6:5, nawe mpende Bwana Mungu wako, nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote. Kwa sababu hiyo, kitendo cha kupenda ni moyoni. Moyo ukiwa na dosari, moyo ukiwa na upungufu, moyo ukiwa na shida, habari ya kumpenda Mungu haitawezekana. Jambo la tatu ambalo linatuonyesha umuhimu wa moyo ni kwamba kumtumikia Mungu, tunamtumikia Mungu kwa moyo, sio kwa mikono, wala sio kwa akili, wala sio kwa miguu. Moyo ukikaa salama, miguu itafata, miguu itatii. Moyo ukikaa salama, mwili utatii. Moyo ukikaa salama, mazingira hayatakusumbua. Moyo ukikaa salama, changamoto hazitakuyumbisha. Moyo ukikaa salama, akili itatii. Vitu vyote vitafata. Moyo ndio unaoanza. Kutumikia Mungu sio jambo rahisi, sio jambo jepesi. Ni lazima moyo wako kwanza upatikane na Jehova Mungu aliye hai.
Habari ya kukesha, habari ya kufunga, habari ya kujitoa, habari ya kujikana, habari ya kukesha na kufunga na kuomba, habari ya mambo ya kutaabika na kazi ya Bwana, lazima moyo wako uwe umejaa Mungu, moyo wako uwe uko salama, hakuna upungufu wowote. Unapomwona mtu akitumika, changamoto ni nyingi, majaribu ni mengi, vita ni vingi, bado anang'ang'ana. Moyo wake ulikwisha kupatikana na Mungu aliye hai. Moyoni mwake amejaa Mungu, moyoni mwake amejaa neno, moyoni mwake amejaa Roho Mtakatifu, moyoni mwake amejaa imani, moyoni mwake amejaa tumaini, moyoni mwake amejaa ufahamu, moyoni mwake kumejaa vitu vya kimungu ambavyo huyu mtu hata ufanyeje umuondoe kwenye hiyo imani. Moyo wake umeshikwa. Tuangalie Kumbukumbu pia, kitabu cha Kumbukumbu 12 mstari wa 10, Kumbukumbu sura ya 10 mstari wa 12. Kumtumikia Mungu ni kwa moyo, sio kwa akili, sio kwa mikono, sio kwa miguu. Vitu vingine vyote vinafata, hata mali zinafata. Ukishampa Mungu moyo wako, vitu vingine vyote vinafata heshima, vinafata taratibu, vinafata kanuni, vinafata sheria, maana moyo wako ndio injini. Moyo ndio unaongoza maisha ya mtu. Kumbukumbu 10 mstari wa 12. Na sasa Israeli, Bwana Mungu wako anataka nini kwako ila Mungu wako na kwenda katika njia zake zote na kumpenda na kumtumikia Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote, na kumtumikia Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote. Moyo wako ukiwa umempenda Bwana, moyo wako ukiwa umejaa mambo ya Mungu, moyo wako ukiwa na uhusiano mzuri na Mungu, ni rahisi sana sana kujitoa kumtumikia Mungu bila kuhesabu gharama, bila kuangalia mazingira, bila kukatishwa tamaa, bila kuvunjwa moyo. Kristo Yesu atusaidie. Unapomwona mtu anamtumikia Mungu, kuna upande wa pili hajawahi kukuambia yanayompata. Kuna upande wa pili hajawahi kukuambia yanayomsibu. Kuna upande wa pili hajakuambia vita alivyo navyo. Kumtumikia Mungu ni vita, vita kubwa sana. Moyo wako kama haujajaa imani, haujajaa neno, haujajaa nguvu za Mungu, haujajaa matumaini, haujajaa ufahamu, haujajaa hekima, haujajaa maarifa, kama moyo wako una mapungufu, kumtumikia Mungu ni ngumu sana, ngumu sana. Tunamtumikia Mungu na tunaendelea mbele kwa sababu mioyo yetu ilishapatikana na huyo aliyeumba mbingu na nchi. Amen. Kuna vitu vingine watu wanavipata wanakimbia. Kuna watu wanakimbiaga huduma. Kuna makanisa yanafunguaga. Kuna watu walishanunua vyombo vya kuhubiri injili viko store. Yaani kuna watu kabisa walishaacha kazi ili wamtumikie Mungu, yakawashinda mbele ya safari. Lakini ukimwona mtu anaendelea siku baada ya siku, mwaka hadi mwaka, ngoja nikwambie, huyo mtu kuna mahali fulani amepita kwa msaada wa Mungu peke yake. Uhusiano wake na Mungu uko vizuri. Amejaa imani, amejaa hekima, amejaa maarifa, amejaa ufahamu, amejaa uaminifu. Hivyo kuna vitu moyoni vimejaa vya kimungu. Angekuwa amejaa kukata tamaa, angekuwa amejaa kukwazika kwazika, mbona angeacha siku nyingi? Moyo unatakiwa kumtumikia Bwana. Bwana Yesu atusaidie. Lakini naomba nikupe andiko lingine. Kumbukumbu 11:13. Kumbukumbu 11:13 anasema, tena itakuwa mtakaposikiliza kwa bidii maagizo yangu niwaagizayo leo, na kwa kumpenda Bwana Mungu wenu na kumtumikia kwa mioyo yenu yote na roho zenu zote. Kumtumikia kwa mioyo yenu yote na roho zenu zote. Ukimpenda Bwana unamtumikia kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote na kwa mali zako zote. Kristo Yesu atusaidie. Kumtumikia Mungu inataka moyo. Inataka moyo. Sasa ninyi ambao mnaanza huduma afu mnakata tamaa mapema, Unakuta leo mtu anaomba, ni kweli mchungaji, kwa kweli mimi huduma yangu ni kuliombea kanisa. Anaombea siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, kinaibuka kijaribu kidogo sana, kidogo sana, anaacha huduma. Mtu anasema mimi nataka niimbe kwaya. Mtu ambaye amejaa Mungu akisema ndio ni ndio, akisema kesho ni kesho, akisema nitafanya 1 2 3, nitafanya 1 2 3, zinyeshe mvua, majaribu yainuke. Ngoja nikuambie, hii safari ya mbinguni ina mambo mengi sana. Yule mfano wa nyumba mbili, moja ikajengwa juu ya mchanga, mvua zilinyesha, pepo zikavuma, mafuriko yakaja yakapiga ile nyumba na anguko lake likawa kubwa. Ni kitabu cha Mathayo sura ya 7 kuanzia mstari wa 21. Lakini kuna mmoja ambaye alijenga nyumba juu ya mwamba. Mvua zilinyesha, pepo zikavuma, mafuriko yakaja. Maandiko yanasema ile nyumba ilisimama kwa sababu imejengwa juu ya msingi imara. Hiki kitu kinachoitwa moyo, ukimpa Yesu moyo wako, siku hizi mtu anatishiwa tu kwenye ndoa, anaacha wokovu. Mtu anatishiwa barabarani, anaacha huduma. Mtu anatishiwa sio. Ngoja nikwambie, moyo wako ukishikwa na Bwana vizuri, hata wakikukata shingo utaendelea mbele. Hii ndio safari ya mbinguni. Hata ukikatishwa tamaa, hata ukitishiwa, mtu ambaye moyo wake umejaa Mungu sawa sawa, anasema kama akina Petro, amweni ninyi wenyewe, ama tumsikilize Mungu, lakini sisi hatutaacha kuyanena tuliyoyaona na kuyasikia. Wanaume wakaendelea kuchapa mwendo. Kristo Yesu asifiwe. Kinachofanya mtu awe na ujasiri ni moyo. Kinachofanya mtu awe hodari ni moyo. Kinachofanya mtu awe shujaa ni moyo. Ndio maana Joshua anaambiwa na Musa, kitabu cha Joshua sura ya kwanza hii, aliambiwa karibia mara 5, uwe hodari tu na moyo wa ushujaa. Jamani, ushujaa ni moyoni, uhodari ni moyoni, ujasiri ni moyoni na kadhalika. Manake kumtumikia Mungu yataka moyo. Ndio maana usipolinda moyo, kuna vitu vingi vitakushinda njiani. Mimi maombi yangu ni kwamba mafundisho haya yakuponye, huo moyo wako upeleke gereji. Naomba upeleke moyo wako gereji, ukapate matengenezo maalum. Peleka moyo wako theater, ukafanyia upasuaji, watengeneze kule ambako unakwazikaga haraka, wakarabati. Kule ambako unakataga tamaa haraka, wakarabati. Kule ambako una mashaka mashaka na hofu, wakarabati, ili kwamba uwe ni jitu fulani ambalo haliumbi wala halitikisiki. Kristo atusaidie. Namba 4, habari ya kukengeuka na kumwacha Mungu na yenyewe inafanyika katika moyo. Na kwa sababu hiyo, moyo wako ukiwa dhaifu, moyo wako ukiwa mnyonge, moyo wako ukiwa mbovu, kukengeuka ni sekunde tu na kumwacha Bwana. Kumbukumbu la Torati 29:18. Ukimwona mtu amemwacha Bwana, ukimwona mtu ameacha imani, ukimwona mtu amerudi nyuma kiroho, ukimwona mtu anapata shida ya kuendelea mbele, tatizo lake kubwa liko kwenye moyo. Inawezekana ana maandiko mengi kichwani, lakini moyoni ana udhaifu. Kitabu cha Kumbukumbu 29:18, asiwe mtu katikati yenu mume wala mke wala jamaa wala kabila, ageukae moyo wake leo amwache Bwana. Ageukae leo moyo wake amwache Bwana, kwenda kutumikia miungu ya mataifa hayo, lisiwe katikati yenu shina lizaalo uchungu na pakanga. Kwa hiyo mtu anaporudi nyuma kiroho, mtu anapoacha imani, mtu anapoacha wokovu, mtu anaporudi nyuma, mtu anapokengeuka, tatizo ni moyo. Hata kama ni kwa kufuata mafundisho potofu, tatizo ni moyo. Maana yake moyo wake haukuwa na maarifa ya kutosha, moyo wake haukuwa na ufahamu, moyo wake hakuwa na neno la Mungu la kumlinda na kumwepusha na ukengeufu. Shida yake ni moyo, ukengeufu, uharibifu, kutokuendelea mbele, hivyo kudumaa kiroho, tatizo ni moyo. Lakini kurudi pia kwa Mungu, namba 5, moyo ni muhimu Ili kumgeukia Mungu, ili kumrudia Mungu, ili kutengeneza mahusiano yaliyoharibika na Mungu, moyo unahusika. Umetoka nje ya neema, umekengeuka, umepotoka, umejikwaa, umegafilika. Namna tena ya kurudi ni moyo. Ni moyo. Kumrudia Mungu ni moyo. Nikupe andiko. Kumbukumbu 30 mstari wa 2. Tunarudi, tunageuka kwa msaada wa moyo. Tunatengeneza njia zetu kwa msaada wa moyo. Tunatengeneza mahusiano yaliyoharibika kwa msaada wa moyo. Mahusiano gani? Mahusiano kwenye ndoa. Mahusiano gani? Mahusiano kwenye huduma. Mahusiano gani? Mahusiano ya kiroho. Mahusiano yetu na Mungu yanarejea kwa msaada wa moyo. Kumbukumbu 32. Nawe utakapomrudia Bwana Mungu wako, utakapomrudia Bwana Mungu wako na kutii sauti yake, mfano wa yote ni kuagizayo leo, wewe na wanao, kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote. Tunamrudia Mungu kwa moyo wote, kwa roho yote. Kwa sababu hiyo, ukimwona mtu amekengeuka na anashindwa kutubu na kurejea, ukimwona mtu amepotoka kwenye imani na anashindwa kutengeneza, kilichokamatwa kwanza ni moyo. Kilichoharibika kwanza ni moyo. Kilichojeruhika kwanza ni moyo. Moyo ndio ambao unatengenezaga mahusiano, yawe ni ya ndoa, yawe ni ya huduma, yawe ni ya kiroho, mahusiano yote moyo unahusika. Kitabu cha Joeli sura ya 2 mstari wa 12. Joeli 2:12. Joeli 2:12. Kurudia Bwana ni kwa moyo. Lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote. Nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote, na kwa kufunga na kwa kulia na kwa kuombolea. Rarueni mioyo, rarueni mioyo, wala si mavazi yenu, mkamrudie Bwana Mungu wenu, kwa maana yeye ndiye mwenye neema, amejaa huruma, si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema, naye hugairi mabaya. Anasema habari ya kumrudia Bwana kwa mioyo yote, na anaenda tena anasema rarueni mioyo. Na kinachoongelewa hapo ni toba. Jamani, toba ya kweli ni moyoni. Toba ya kweli ni moyoni. Na baada ya toba ya kweli moyoni kufanyika, tunaona matunda. Tunaona matunda. Unajua, mtu aliyetubu anakuwa na ujasiri fulani. Mtu aliyetubu anakuwa huru fulani. Yaani ni rahisi watu waliosameheana, watu ambao hawana bifu mtu na mtu, ni rahisi kutazamana, ni rahisi kuongea, rahisi kushirikiana, rahisi kusogeleana. Lakini ukimwona Mkristo anapishana na mwenzake, na kila mtu anashika njia yake na hawataki kuonana, jua kwa hakika moyoni kuna shida. Yesu atusaidie. Kanisa, Yesu atusaidie. Yaani ukimwona mtu ambaye wamepishana na mwenzake, wamehitilafiana na mwenzake, alafu hana ujasiri wa kukutana na huyu mwenzake wakaongea, wakashirikiana, fahamu kwamba msamaha wa kweli haujapita. Msamaha wa kweli haujatokea. Kwa hiyo toba ya kweli, msamaha wa kweli, matengenezo ya kweli ni moyoni. Moyo wako unahusika katika kutengeneza mahusiano. Jambo la sita, utii ni katika moyo. Utii ni katika moyo. Na Biblia inasema wazi, kitabu cha Isaya 1:19, anasema mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Kitabu cha Isaya 1:19, kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi, bali mkikataa mtaangamizwa kwa upanga. Sasa utii hauwezekani kama moyo haujahusika. Kitabu cha Yakobo sura ya 4 mstari wa 7 anasema mtiini Mungu, mpigeni shetani atawakimbia. Utii unawezekana tu moyo unapohusika, Moyo unapokuwa ni salama, moyo unapokuwa umebeba unyenyekevu, moyo unapokuwa umebeba ule utu, yani utu upya ulioumbwa kwa namna ya Mungu, hapo ndipo utii wa kweli unapowezekana. Nikupe maandiko, kitabu cha Kumbukumbu 30:10. Kumbukumbu 30:10. Kwa taarifa yako, utii ni ufunguo wa mambo ya ufalme wa Mungu. Andika sentensi hiyo. Utii ni ufunguo wa mambo ya ufalme wa Mungu. Obedience is the master key, is a key for the kingdom of God. Utii ni ufunguo muhimu sana wa mambo ya ufalme wa Mungu. Tunatii nini? Tunatii Roho Mtakatifu. Tunatii nini? Tunatii neno la Mungu. Tunatii nini? Tunatii mamlaka. Tunatii nini? Tunatii wazazi. Utii ni muhimu, na huwezi ukatii kama moyo wako uko na mashida. Huwezi ukatii kama moyo wako umejaa kiburi. Huwezi ukatii kama moyo wako umejaa kiburi. Huwezi ukatii kama moyo wako umejaa ubishi, ujuaji na kadhalika. Huwezi ukafanikiwa katika mambo ya Mungu kama moyo wako haujabeba kitu kinachoitwa utii. Tukisema utii ni ufunguo wa mambo ya ufalme wa Mungu, naomba nikupe mifano kadhaa. Unapenda niseme? Utafurahi nikikwambia? Kuna mwanamke mmoja mjane wa Sarepta. Alikutana na nabii Eliya Mtishbi. Eliya Mtishbi akamwambia, nitengenezee mkate nile. Yule mwanamke akamwambia, na kaunga tu kidogo, kibaba kidogo cha unga na mafuta kidogo, naokota ukuni nikapike nile na mtoto wangu kisha tufe. Na kufundisha habari ya utii. Eliya akamwambia, nimekwambia hivi, tengeneza kwanza kwa ajili yangu, kisha jitengenezee na nani? Nini kilitokea? Yule mwanamke akatii, akamtengenezea Eliya mkate. Maandiko anasema unga haukwisha, mafuta hayakwisha, mpaka njaa ilipoisha. Kilichombeba yule mwanamke nini? Ibrahimu akaambiwa, nenda ukamtolee mtoto wangu awe sadaka. Nenda ukamtolee mtoto wangu awe nini? Isaka mwanao pekee. Alipotoa sadaka ya mtoto, maandiko yanasema Mungu akambariki awe baba wa mataifa. Akabarikiwa kupitia utii. Haleluya. Mwanamke aliyekuwa na madeni alimfuata nabii Elisha na kufundisha faida ya utii. Kwanza tunatii nini? Tunamtii Mungu. Tunatii nini? Tunatii Roho Mtakatifu na sauti ya Mungu. Tunatii nini? Tunatii neno la Mungu. Tunatii nini? Tunatii watumishi wa Mungu. Tunatii nini? Tunatii mamlaka. Kuna watu wengi wamepata shida kwa sababu ya kutokutii. Kuna watu wengi hawasogei kwa sababu ya kutokutii. Kuna watu wengi wamedumaa kiroho, wamedumaa kiuchumi, wamedumaa kimaisha kwa sababu ya kutokutii. Leo mwanamke akaambiwa na Elisha, nenda ukaazime vyombo kwa majirani zako, wala usiazime vichache. Akatii, muujiza wake ukafanyaje? Mfano wangapi huo? Watatu. Mfano wa nne, harusi ya Kana ya Galilaya walitindikiwa na divai. Nayafundisha haya maana kuna watu kanisani hawajui maana ya kutii. Ni wakorofi, ni wajuaji, ni wabishi, ni wakaidi, na wamekwama hapo, wamekwamia hapo. Harusi ya Kana ya Galilaya waliishiwa na divai. Mama wake Yesu akamfuata akamwambia, wameishiwa na divai. Yesu akamwambia, una nini na mimi wewe mwanamke? Hata hivyo Yesu nampenda bure. Lakini yule mwanamke akawaambia wale watu, lolote atakalo waagiza lifanyeni. Lolote. Na kufundisha kwamba utii ni wapi? Moyoni.
Na Kumbukumbu 28 mstari wa kwanza na wa pili, na itakuwa utakapoitii sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kufanya haya yote nikuagizayo, ndipo baraka hizi zote zitakapokujilia na kukupata. Kuna watu mnakwama kiuchumi kwa sababu ya kutokutii. Kuna watu mnakwama kimaisha kwa sababu ya kutokutii. Kuna watu ambao mioyo yenu imebeba kiburi, ujuaji, ubishi, majivuno na kadha na matakataka mengi kiasi cha kutokuweza kutii. Leo mwanamke akasema hivi, fanyeni lolote atakalofanyaje. Yesu akawaambia hivi, hata hivyo Yesu ni bingwa kweli. Hivi mnajuaga kazi ya mabalasi kweli au mnasikiaga tu? Akasema yajazeni mabalasi nini? Ilikuwa ni mavyombo ya kuweka maji mlangoni, ya kutawadha miguu unapoingia kwenye nyumba za wenzetu watu wa Mashariki ya Kati, maana kule kuna mchanga, ili kwamba utawadhe miguu uingie kwenye nyumba ya mtu ukiwa na miguu safi. Mungu akamwambia Musa, vua viatu vyako, maana hapo simamapo ni patakatifu. Mungu akamwambia Joshua, vua viatu vyako miguuni, maana mahali hapo simamapo. Lakini wakaambiwa hivi, wajaze mabalasi maji. Na kufundisha habari ya utii. Walipojaza mabalasi maji, wakaambiwa pelekeni kwa mkuu wa meza. Mkuu wa meza alipokwenda kuonja akakuta ni divai tena tamu. Siri ya utii. Tunapokufundisha mambo ya Mungu, usiwe na roho korofi, usiwe na moyo mgumu. Ukiambiwa omba, ndugu, omba. Ukiambiwa omba, omba. Ukiambiwa kuna mkesha, njoo. Ukiambiwa tuna maombi fulani, omba. Ukiambiwa kuna changizo, msikilize Mungu anakuongoza nini. Akikwambia toa nyumba, toa nyumba. Akikwambia toa kiwanja, toa kiwanja. Akikwambia toa milioni, toa milioni. Maana katika kutii ndiko kuna muujiza wako. Na Mungu anaja, yani mimi ufahamu wangu huu Mungu amenipa, Mungu anapendaga kweli kumjaribu mtu katika kitu kilichoshika moyo wake. Alianza kwa Ibrahim, hata na kwako pia atafanya hivyo hivyo. Utii ni moyoni. Kama moyo wako uko na shida, nikisema uko na shida, inawezekana moyoni mwako kuna dharau, inawezekana moyoni mwako kuna ubishi, inawezekana moyoni mwako kuna ujuaji. Lakini pia mbaya zaidi, sema mbaya zaidi, inawezekana moyoni mwako kuna upumbavu. Mbaya zaidi, inawezekana moyoni mwako kuna ujinga. Mbaya zaidi, inawezekana moyoni mwako kuna giza kabisa la mfalme wa giza. Sasa kama moyo wako uko na shida, ni vigumu sana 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 kumtii Mungu. Kwa nini? Kwa kutakuwa kuna vitu vinapinga, kuna sauti zinapinga, kuna tabia inapinga, kuna asili inapinga. Unataka niseme? Kuna watu hawatoi kwa sababu kwa asili ni wachoyo. Kwa asili, yaani kabila la kwao ni wachoyo, ukoo wa kwao ni wachoyo, familia ya kwao ni wachoyo, mpaka kwa mume ni mchoyo, mpaka kwa mke ni mchoyo. Yaani kuna mwanaume fulani liko hapa nilichoyo mpaka kwa mke wake. Yaani mwanamke akutanagi na kitenge wala kanga, wala mwanamke ashikagi hela ya mume wake. Mtu kama huyo kanisani litakuwa ni mzigo. Ubiri utoaji, tumia hata rungu, tumia hata nyundo, unasumbuka bure tu. Kwa nini? Moyo umejaa asili. Ni rahisi kutoa kwa mganga kuliko kutoa kanisani. Bwana atuponye. Ndio maana somo la kukombolewa bado mimi nakuambia kuna habari ya kukombolewa. Tuko pamoja? Lakini kuna vitu fulani visipong'olewa kwenye moyo wako tena kwa spana, vikang'olewa si kwa rungu, yani kuna vitu lazima ving'olewe na Roho Mtakatifu kwa gia kubwa sana. Kwa nini? Kuna vitu, kuna mioyo ya watu ambayo inakuwa imeshika asili. Alivyokuwa baba ndivyo alivyo mtoto, ndivyo alivyo binti, ndivyo itakavyokuwa. Asili za watu ni mbaya sana. Nimekuja kukuta asili ni mbaya kuliko pepo. Kwa taarifa yako, pepo ni muoga, tukisifu tu vizuri hapa anakimbia. Ndugu, asili iko kwenye damu. Asili iko kwa nini? Ilikuwa kwa babu, kwa baba na mtoto ndivyo ali. Mtu ana asili ya hasira, mtu ana asili ya uchoyo, mtu ana asili ya chuki.
Mtu ana asili ya hila. Yaani mtu ana hila, hila kubwa sana. Hata akikaa kanisani miaka 20, unakuja kusikia kitu cha ajabu. Lakini nilitaka niseme utii ni kwa moyo. Namba 7, hekima na ufahamu vinakaa katika moyo. Hekima na ufahamu vinakaa katika moyo. Hekima na ufahamu vinakaa katika moyo. Sasa visipokaa hivyo vitu viwili, hekima na ufahamu, visipokaa moyoni, kinyume chake kinakaa. Utakaa ujinga wa kutosha, upumbavu wa kutosha na kadhalika. Yaani hekima isipokuwepo, maana yake upumbavu utakuwepo. Ufahamu usipokuwepo, maana yake ujinga utakuwepo. Hekima na ufahamu vinakaa moyoni. Ndio maana kama mtu hana hekima, maana yake ana hicho kingine ambacho ni kinyume na hekima. Kama mtu hana ufahamu, maana yake ana hicho kingine ambacho ni kinyume cha ufahamu. Na ufahamu ndio unaomlinda mtu. Naongea habari ya kwamba kama moyoni hakuna ufahamu, basi moyoni kuna ujinga na upumbavu. Na kama kuna binadamu hutaweza kumsaidia, ni mtu ambaye moyoni amejaa upumbavu na ujinga. Ni ngumu sana. Ninachoongea ni kwamba moyoni unakaa ufahamu na hekima na lingine na maarifa pia. Nikupe maandiko tuondoke hapo. Mithali 2 mstari wa 2. Mithali 2 mstari wa 2. Mithali 2 mstari wa 2. Hata ukatega sikio lako kusikia hekima, ukauelekeza moyo wako upate ufahamu. Hata ukatega sikio lako kusikia hekima, ukauelekeza moyo wako upate ufahamu. Mstari wa 10, maana hekima itaingia moyoni mwako na maarifa yatakupendeza nafsi yako. Lakini Mithali 14 mstari wa 33, hekima, maarifa, ufahamu vyote vinakaa moyoni. Sasa kama moyo umeshikwa na adui, rahisi sana kujaza ujinga, kujaza upumbavu, kujaza upuuzi, kujaza vitu ambavyo sio vya kukuja. Na hata yaani hivyo moyoni kama hakuna ufahamu, basi kuna utahira na ujinga na upuuzi na kila aina ya ubaya. Maana yake kanisani, kubali kuweka ufahamu, hekima, maarifa moyoni mwako. Tuko pamoja? Mithali 14:33, hekima hukaa katika moyo wake mwenye ufahamu, bali yaliyo ndani ya wapumbavu hudhihirika. Hekima hukaa katika moyo wake mwenye ufahamu, bali yaliyo ndani ya wapumbavu hudhihirika. Kwa hiyo hekima inakaa moyoni. Namba 8, kutumaini kunakaa moyoni, kuamini kunakaa moyoni. Kutumaini kunakaa moyoni na kuamini kunakaa moyoni. Mithali 3:5, kutumaini kunakaa moyoni na kuamini kunakaa moyoni. Mithali 3:5, mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili zako mwenyewe. Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili zako mwenyewe. Warumi 10:9, Warumi 10:9 na 10. Kutumaini kunakaa moyoni na kuamini kunakaa moyoni. Warumi 10:9, kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa ukiri hata kupata wokovu. Moyo ndio unaobeba imani na matumaini. Na unajua Paulo alisema kwa Wakorintho wa kwanza 13:13, anasema bali sasa inadumu imani, tumaini, upendo. Inadumu imani, tumaini, upendo, na vyote vitatu vinakaa moyoni. Inadumu imani, tumaini, upendo, na vyote vitatu vinakaa moyoni. Imani inakaa moyoni, tumaini linakaa moyoni, upendo unakaa moyoni.
Hakikisha moyo wako ni nyumba safi, umefagiliwa, umedekiwa, umerembwa, umetengenezwa, umekarabatiwa. Ni moyo mkamilifu, ni moyo ulionyoka, ni moyo uliobadilishwa, ni moyo unaompendeza Bwana. Ondoa matakataka mengine yote, ondoa uchafu mwingine wote. Hakikisha kwamba moyo wako umetengenezwa kwa Bwana. Moyo wako ni moyo mnyofu, moyo wako ni moyo wa adili, moyo wako ni moyo safi, hujabeba matakataka mengine yote, umeondoa kila uchafu, umeondoa wageni wote ndani ya moyo wako. Anakaa simba wa kabila ya Yuda, anatawala moyo wako kweli kweli. Neno lake linajaa moyo wako, Roho wake anajaa ndani yako, anakujaza hekima, anakujaza ufahamu, anakujaza maarifa, anakujaza uaminifu na utii na mambo mengine yote. Utakuwa salama. Linda moyo wako kuliko yote unayoyalinda, utakuwa salama. Kristo Yesu atusaidie.